Boyfriend ina maana wewe umuoni Azizi?
Azizi gani?
Gani?
Azizi wetu ndugu yetu hapa. Au umuoni Ankalimambi, umuoni Roja Kuku pale?
Azizi yupi? Sasa kashakwambia haya.
Ana hela,
Ah, tatizo kwa hiyo kigezo chako kubwa ni nini?
pesa, sio na kitambi, awe mrefu, awe ananukia na sio ameajiriwa.
Sio na kitambi Roja kabisa. Ni maana yake.
Judith, mara nyingi unavyokuwa unaongea watu kwenye interview zako wanakuwa na tafsiri nyingi mbalimbali. Wakikuona ukiongea nataka mwanaume wa design hii na hii na hii, wanakuchukulia ni kama mdada fulani hivi, kwa maneno ya mjini, mdangaji.
Mdangaji.
Sijajua wenyewe wanaitafsiri vipi, lakini mimi ndani ya moyo wangu na watu wananizunguka wanajua tabia zangu. Sababu mdanganyaji anajulikana.
Mpaka
Kwa hiyo akija mtu wewe kwako hana pesa ni haiwezekani.
Hapana, siwezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye hana pesa kwa kweli.
Kwani
hata kama na mapenzi ya kweli, hakuna mapenzi ya kweli pasipo na pesa.
Hapana. Hakuna. Yaani hakuna.
ulijifunza ili kutoka kwa ex wako?
Kwa sababu hayo maisha nishayapitia miaka miwili ya kumvumilia mtu miaka miwili.
Ulipitia maisha gani? Miaka miwili.
Kwenye nini na ni mtu yako kamkasa kidogo.
Yaani alikuwa na vigezo vyote ambavyo mimi navitaka, lakini alikuwa hana pesa tu. Kwa hiyo nikasema kwa sababu hana pesa na vitu ambavyo mimi navitaka, ngoja tuvumiliane, lakini nimeshindwa. Yaani kuna experience ya vitu nimeona, yani mapenzi bila pesa haiwezekani.
Ni wale kuna mchongo nasikilizia wakina Babwidi.
Yaani pesa ndo mchongo jamani.
Okay, kwani wakati huo unasema hivyo maanake inabidi wanasemaga ukikaa karibu na maua unaona nukia.
Waridi unanukia.
Wewe hiyo pesa unayo?
Mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maana na sisi pia wanaume sisi tunahitaji mwanamke mwenye pesa pia mwenye chanzo cha kuanzia.
Ninazo za kawaida ila sitotaka mwanaume azitumie hela zangu.
Kwa mfano kwa haraka haraka saizi katika ulipaji wako wa jua kali inasoma bei gani?
Benki account yako inasoma vipi?
Yaani shilingi ngapi? Yaani usihitaji ile moja kwa moja, lakini unasema inakaribia hivi.
Ikadirie.
Ni siri yangu jamani, sije nikatetemesha watu.
Sema tu inakaribia shilingi ngapi?
Kwa sababu kama unalipa kodi nyumba milioni 2 kwa mwezi, si ndio? Bila shaka mtu ambaye analipa milioni 2 kwa mwezi inamaanisha kwenye mwezi ana zaidi ya milioni 7 au milioni 10.
Ngoja kwanza, hiyo milioni 2 unalipa ukiwa unakaa wapi?
Nakaa apartment.
Wapi? Sisi wapangaji tunajua hela za maeneo.
Jamani, nitaje hadi sehemu ipo pale Kijitonyama, ni mpya, watu wengi wanaifahamu.
Kijitonyama.
Kwa hiyo kwenye akaunti yako kwa mwezi unaingiza kiasi gani?
Yaani hiyo unasema hiyo rafu, yani hiyo ndo Lamata kalipa, si umefanya matangazo, yani sio ambao hujaitegemea.
Ni roughly tu. Ikadirie
Si milioni 8.
kwa mwezi. Basi tukitoa 2 sio mbaya.
Naingiza milioni 8 kwa mwezi.
Babu Idi, ukiwa unaingiza 8 ukitoa 2 una 6, ukiweka na vikorokoro vya hapa na pale vya nyumbani 1, 2, 5 inabaki kwenye kusave.
Mambo yanasogea.
Judith,
Kwa hiyo tuseme kati wewe waigizaji ambao wana faida sana kwenye tasnia ni wewe mmoja wapo pia.
Kawaida.
ni waigizaji gani ambao wewe ki actually ukikutana na labda ukikutana nao vipande vyao Instagram, TikTok, popote unaona hakuvutii, unajiuliza huyu jamani angefanya tu vitu vingine?
Sasa hapo mnanitafutia heka heka na watu.
Hapana, ni kawaida tu.
Hapana. Kwa nini tukutafutie eka eka? Yaani kwamba ukiangalia, kwa sababu wewe kwenye tasnia hii ya uigizaji tunaweza tukakuita chipukizi. Kuna watu walikuwepo pale, wengine wanakuja wanaondoka, na Lamata amefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuibua vipaji ambavyo hata tulikuwa hatuvijui kama vinaigiza.
Kabisa.
Hakuangalia majina ya watu kwamba labda huyu ni fulani anajulikana.
Kabisa.
Amemtuletea Judith ambaye kimsingi before hapo tulikuwa hatukufahamu. Lakini wewe mwenyewe uko nyuma nje ulikuwa unaona kabisa huyu msanii ananivutia mimi kwenye kuigiza, huyu unaona huyu angefanya tu kazi nyingine.
Yaani hapo sio muongo. Wapo na ninawaona lakini siwezi kuwataja.
Okay, labda tu tutakusaidia kwa majina alafu wewe utakuwa unatuambia kwamba nani ni bora kwako, au sio?
Ili wewe au nani sio?
Si tukusaidie. Haya, tuanze kwako kwenye jua kali. Haya, kwenye Masanja kwako ni bora?
Iko vizuri.
Ukiwaweka kwenye jua kali hawezi kusema kitu kwa sababu jua kali ndo sehemu yake.
Hawezi kusema nani kitu. Anakutana nao. Alafu sasa hebu kamwambie Lamata, vijana wanashinda sana pale headquarters, waendelee na maisha yao.
Hata
Okay, kwa hiyo tuwachaje wasanii wengine.
tutoke huko kwenye jua kali, tupeleke sehemu nyingine.
Okay, Johari.
Unampa asilimia ngapi?
Wakongwe.
Sasa wewe unanitajia wakongwe hao jamani kweli
Wakongwe.
Ndo tunaenda tunapanda
Lisa.
Haya, sawa, tuanze hapo.
mlima Johari.
Yaani wewe sasa, yani wewe hata sijui nimuelezee vipi, lakini iko vizuri. Yaani sio si legend kabisa.
Linda ama ni Priska Limo?
Linda Priska Limo. Anajitahidi.
Umeona anajitahidi.
Anajitahidi.
Jamani.
Nani tena mwingine?
Mlilo tutarejea.
Tutarejea.
Wasafi FM. Hii ni Yetu Sote.